Kenya iko mbioni kuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza barani Afrika kutoa dawa ya kuzuia maambukizi ya HIV kwa sindano ya Lenacapavir, mafanikio yanayotarajiwa kuwa mabadiliko makubwa katika mapambano dhidi ya ukimwi. Tayari kaunti kadhaa zinawafunza wahudumu wa afya kabla ya kuanzishwa kwa dawa hiyo. Hata hivyo, Kituo cha Elimu ya Afya ya Kimataifa na Usalama wa Kibiolojia CIHEB kimeibua wasiwasi kuhusu kupunguzwa kwa ufadhili wa Januari 2024 na serikali ya Marekani kwa mpango wa huduma za afya.
Taifa la Kenya likiwa mbioni kukabiliana na virusi vya ukimwi, makabiliano hayo yamepigwa jeki, kwani Kenya iko tayari kuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza barani Afrika kuanza kutumia sindano ya Lenacapavir kama kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni hatua ambayo inaonekana kung'oa nanga, kwani serikali imeanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jinsi ya kutoa dawa hii. Wataalamu wa kiafya wanasema kuwa dawa hiyo itatolewa mara mbili kila mwaka, yaani kila baada ya miezi 6. Mkurugenzi wa Kituo cha Elimu cha Afya CIHEB, Dr. Peter Kyallo, anasema lengo la dawa hii ni kumkinga mtu asiye na virusi kuambukizwa ikiwa atakuwa katika hatari kubwa ya kuambukizwa.
As long as you are at risk of HIV infection, you will be screened and offered the prevention treatment. But under the PEPFAR program, within the limited waiver, we are restricted only to providing PrEP for pregnant and breastfeeding mothers who are at risk. So if you walk to a health facility, you will be screened for risk of HIV exposure. And if you are found to be at risk of HIV exposure, like for example, if you are having unprotected sex and you don't know the status of your partner, or you have multiple partners, then there's that criteria that's put you at risk and you will be able to be offered the PrEP.
Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Kyallo ameweka wazi kuwa baadhi ya madaktari wapo tayari kutoa dawa hii kwa wagonjwa wanaotaka kujikinga na virusi vya ukimwi.
And we are lucky as a program as CIHEB, we've participated in the National Trainers of Trainings, and we are supporting Machakos County in the rollout of the Lenacapavir injection for PrEP. So we are going to work, we are just waiting for the commodities. We have trained healthcare providers and trainers in each facility to manage the rollout of the Lenacapavir injectable for PrEP.
Aidha, amebaini kuwa kaunti ya Machakos ni miongoni mwa kaunti za kwanza kupata dawa ambayo ni mbadala wa tembe za PrEP kufuatia idadi ya juu ya watu wanaougua virusi vya ukimwi katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hii Wavinya Ndeti akibaini kuwa wapo tayari kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti hii wanapata huduma bora za afya.
We have about 30,000 people in Machakos County who are infected with HIV. Us knowing the numbers and monitoring them and making sure that we take care of our people is very important. That is to curb the spread and also to make sure that the ones that have it are well taken care of. Because HIV is not there to kill. One can live even to 100 years.
Mary Kyallo, Undugu TV.